A true leader is an inspiration.
Yes.
Kiongozi wa kweli sio tu muongozaji, ila kiongozi wa kweli anamuinspire mtu to become something.
Yes.
You are here, my sister, maybe you are selling cosmetics, maybe you are selling clothes. Mtu wa kwanza anayetakiwa kumuinspire mnunuaji sio bango la biashara. This is the reason watu wanaouza sana ni wale ambao live they can come out na wakasema hivi, product hii nimeitumia, tizama, nimejaribu kuipaka na mimi ndo ninayopaka, angalia. Mtu yuko likely kuinunua. Why? Is being inspired.
Yes.
Are you listening to me?
Yes.
Ona suruali hii inavyopendeza, au sketi hii inavyopendeza, au t-shirt hii inavyopendeza, au raba hii inavyopendeza. You see, you inspire. People will not come to buy because they are convinced nguo ni nzuri. No, they will come to buy because they are inspired. I don't know if I'm talking to somebody here.
Amen.
Then wateja wako wanakuwa taji yako. Now, extend it more. Watu hawaji kwenye wokovu kwa sababu tumepiga kelele, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Watu wanakuja kwenye wokovu kwa sababu wamewaangalia hao walioko ndani ya wokovu and then wakayatamani maisha yao.
Yes.
And then they envied their life. Understand, kuna watu waliondoka na wana wa Israel, prophet, waliondoka nao Misri ambao hawakuwa Wayahudi, wakaondoka Misri na Wayahudi not because wanajua wanakoenda, sio kwa sababu wanajua wale watu wanakoenda, sio kwa sababu Musa aliwaconvince vizuri. No, they saw the God of the Israelites.
Yes.
Walimuona Mungu akimshughulikia Farao and they believed. Kwa wao Farao alikuwa ni kama Mungu. Kwa wao Farao alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Na mbele ya macho yao waliona pigo la kwanza Farao hakureply. Pigo la pili Farao haku counter attack. Pigo la tatu Farao haja counter attack. Pigo la nne, pigo la tano, pigo la sita, mpaka pigo la mwisho la 10 Farao yuko kimya, amepigwa. Hata ungekuwa wewe na ni Misri na unapewa opportunity, sisi tunaondoka kesho asubuhi, Wayahudi wanakuingishia. Tunaondoka kesho asubuhi, Mungu wetu amekuja kutuchukua. Vipi tunaondoka wote?
Yes.
Wewe ungekuwa Misri ungefanyeje?
Tukaondoka.
Nasema kwa jina la Yesu, 2024 kuna watu watamjia Yesu kwa sababu ya biashara yako kuongezeka, kwa sababu ya kazi yako kuinuka.
Amen. Yes. Amen. Amen.
I speak in the name of Jesus.
Yes.
Say, I refuse to be poor.
I refuse to be poor.
Not because the only thing we have to preach. Sasa mwingine anaweza akatuona kama the only thing we have to preach is money. We don't preach money, man. No, we want to be an inspiration to our generation. Tukionyesha kizazi chetu kwamba bado wako vijana wenye hofu ya Mungu, wenye kumtafuta Mungu, na kwa Mungu kunalipa kuliko biashara ya mahindi.
Yes. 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 Yes.
This is the reason why in this Bible Mungu hajatuonyesha watu very extraordinary. Every person in the Bible was so ordinary. Wote walikuwa ni wa kawaida. Wengine si ajabu walikuwa ni waovu kuliko wewe. Hello? Probably walikuwa ni waovu kuliko wewe. But you know what?
Yes.
God worked with them. They believed in God.
Yes. Amen.
Na kule kwa muamini kwao Mungu, you know what God did? You know what God did? God made sure hawa watu wanafanyika light. That's the meaning of the word light. Light is an influencer. Nuru kwa kawaida ni influential. You cannot be light and become dim. No, the other meaning of the word influence actually, the influential man, you become the light. Your business is not going down.
Amen.
Your work is not going down.
Amen.
Your career is not going down.
Amen.
Your money will increase.
Amen.
You will not lose your job.
Amen.
Before another contract ended, you will have another contract.
Yes. Amen.
Nataka kutengenezea expectation ndani ya moyo wako ili kuanzia leo uone it is okay for me to be successful.
Yes.
Sasa kuna wengine mnaomba hivi, Mungu naomba unifanikishe, lakini hapo moyoni waza hivi, Baba, hata kama ukinipa kawaida tu Mungu, mimi naelewa kwa sababu majaribu. No. No. Biblia inasema aliwatoa kwa mkono wenye nguvu.
Yes.
Aliwatoa kwa mkono wenye nguvu. Why? Kama okay, Biblia inasema kuna mahali Yesu anawaambia wanafunzi wake, nitawapa hekima na kinywa ambacho washindanao nanyi hawataweza kuwashinda wala kuwapinga.
Yes.
If God can give you a tongue, a word, a wisdom ambayo unaweza kumconvince mtu mpaka ukamshinda kwenye argument, kwa nini Mungu akumpa hayo maneno Musa?
Yes.
Musa hakutakiwa kuongeza neno jingine. Moses was never gone there as a negotiator. Moses was gone there with one word. Imagine, pigo la kwanza, neno moja tu, waachie wanangu waende. Hakuna neno jingine. Wape ruhusa watu wa Mungu waende. Usipowapa ruhusa, kesho wanakuja vyura. Sasa hiyo ni negotiation?
Hapana.
Hiyo ni biti mtu anakupiga.
Yes.
Wape ruhusa waende, wasipoenda kesho vyura wanakuja. Farao anasema mimi Mungu ni nani? Mimi niwape ruhusa ili iweje? Kesho asubuhi vyura wanakuja kweli. Farao anasema kumbe Musa alikata nini? Inatakiwa ifike hivyo mtaani.
Yes.
Inatakiwa iwe hivyo mtaani kwetu.
Yes.
Marafiki zetu wanatakiwa waone hivyo.
Yes.
Waambie wiki hii sisi tunatengeneza hela sana.
Yes.
Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, sio nuru ya kanisa. We are not the light to enlighten the church. We are the light to enlighten the world. Kwa maana yake uungu wa Mungu hatuonyeshi kanisani.
Yes.
Humu kanisani mchungaji ni Pastor Tony peke yake. Ndio anayehubiri. Usisubirie siku ambayo nitakupa wewe mic uhubiri. Wewe unatakiwa biashara yako ihubiri kuliko maneno yako.
Yes.
Unasikia ninachokisema?
Amen.
Unasikia ninachokisema?
Amen.
May your business speak louder more than your voice.
Amen.
My mentor once said, preach the gospel and when necessary, use words. Unasikia ninachokisema?
Yes.
Preach
The gospel.
only when necessary, use words. Preach the gospel to the people, wamwamini Mungu. Only when necessary. Yani maneno yatumie kama kuna ulazima wa kuyatumia, lakini preach the gospel without words. Let people envy your life.
Amen.
Nilikuwa nasoma habari za Isaka leo, nimesikia hasira sana. Nikasema mbona bado watu hawajaanza kutuonea wivu? Mbona saa hizi, mbona mapema, hamna lolote lililofanyika? Biblia inasema hivi, Isaka akakua, akawa mtu mkubwa, tena akawa mkuu sana. Biblia inasema Wafilisti wakamenvi. Kama hujafikia mahali ambapo Wafilisti, nazungumzia Wafilisti sio walokole, Wafilisti. Na walokole wanaweza kukuenvi tu kwa wewe kuvaa kiatu, wanakasirika. Nazungumzia Wafilisti. Wafilisti wanaoijua hela inafananaje, Wafilisti wanaojua madini yanafananaje, Wafilisti wanaojua mafuta yanafananaje, Wafilisti wanaosafiri na ndege Dubai wapi wapi mara kwa mara, alafu wanaona ghafla unasafiri na wewe kwenda Dubai, lakini hukutumia Emirates kama wao, ulitumia private jet yako.
Yes. Yes. Yes.
Preach the gospel and only necessary use words. Determine.
Amen.
Determine, my brothers and sisters.
Yes.
Determine that my life will preach the gospel.
Amen.
So Mungu nataka, I need your power. Kwa sababu injili ni nini? Ni ushuhuda. Injili ni ushuhuda. Injili ni kuelezea Yesu aliyoyatenda. Injili ni kuelezea uwezo wake. Sasa unaelezeaje uwezo wa mtu ambaye hujawahi kuona? May the power of God from this week manifest to your business.
Yes. Amen.
Ukauone huo uwezo wa Mungu ukileta wateja kwenye biashara yako.
Amen.
Nilikuwa namsikiza mzee mmoja mhubiri wa zamani, mkongwe sana, yupo alive mpaka leo, yuko Nigeria pale. Akasema hivi, Mungu aliponiita nimtumikie, nikamkatalia sana. Alafu baadaye nilipotakiwa kumkubalia, nikamwambia Mungu, basi kama tunakubaliana, nataka kufanya mimi miujiza kama Yesu aliyofanya. I don't want to go below that. Mungu akamwambia, okay, no problem. You can do even more. Even Jesus said you can work the works I did even more than them. But let's see what Jesus did before he started performing miracle. Fasting. If Jesus, the Son of the living God, fasted, who are you? If Esther fasted, who are you? Why did they fast?
To release the spiritual energy that would push things to work in their life. Jana nilikuonyesha hapa, Yoshua na wana wa Israel walienda kupigana na wafalme wengine wakati wanaingia mji, baada ya kumaliza mji wa Ai. Walipoingia mji wa Gilgal wakaanza kupigana. Walipokuwa wanapigana, Biblia inasema wakawakimbiza wale wapinzani wao. Na katikati ya kuwakimbiza, Biblia inasema hivi, Mungu alishusha mawe kutoka mbinguni. So there can be possibility God can drop down stones from heaven for our sake. God can send viumbe visivyoonekana for our sake.
Yes.
Wao wana majini, sisi tuna maviumbe tu ambayo hayaeleweki. Mara kuna maserafi huko na huku kuna makerubi.
Yes.
Hujakaa sawa, kuna wazee 24. Hujakaa sawa, kuna watu wanaitwa hawaonekani. Hao sio viumbe, sio wanyama, sio wanadamu. Wanaitwa tu wenye uhai wanne. Yaani hawaeleweki, wana miguu au wana mikono, wanaitwa tu wenye uhai wanne. Mungu akikupa mmoja tu anaitwa mwenye uhai, akitokea kwenye biashara yako, hata kama imekufa inainuka kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
So when we fast and pray, we mingle with the spiritual entities. We mingle na viumbe vya mbinguni.
Yes.
We release them. Maeneo mengine huko, makabila mengine, mataifa mengine, madini mengine, when they fast and pray, wanaiamsha mizimu. Kwa nini? They are inquiring the spiritual realm to release power, to release their things, ili waweze kuwasaidia kwenye kazi zao na biashara zao.
Yes.
Sisi huku tumekalia mapambio tu. I charge you, my brothers and sisters, get serious on this fast.
Amen. Amen.
Get serious on this fast.
Amen.
Mfungo ukikaza sana, ujue ndo muda wenyewe anataka kuja.
Yes.
Sio majini, malaika. Hallelujah.
Amen.
Walipokuwa na maswali, watu tunawasoma kwenye Biblia humu, walipokuwa na maswali, they never just settle down. They went before the Lord to ask them. We biashara yako haiendelei, imelala, hii ni wiki ya 8, hamna kinachouzika dukani, umebweteka tu, umekaa hapo, una mawazo, una mawazo. Do you know what Paul said huku chini? Mstari wa 6 anafika anawaambia hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Maana yake anytime unapokutana na puzzle kwenye maisha, don't ask a question to anyone, pray.
Yes. Amen.